Kwa majina naitwa Efrasia Bile kutoka Mamlaka ya Usafiri wa Anga. Leo katika kuendelea kuhamasisha wanafunzi tumefikia shule ya sekondari ya Jangwani. Hii shule ni ya wasichana. Tumeendelea kuwahamasisha kuhusu masuala ya usafiri wa anga pamoja na kusoma masomo ya science na English kwa ajili ya kupata nafasi kwenye fursa mbalimbali zilizoko katika masuala ya usafiri wa anga. Kwa sasa hivi tuna asilimia chini ya 40 ya wanawake ambao wamejiajiri katika masuala ya usafiri wa anga. Kwa hiyo tunaendelea kuwahamasisha wanafunzi wa shule za watoto wa kike waendelee kutafuta bidii katika masomo yao ili waweze kuingia kwenye fursa hizi za usafiri wa anga ambazo zipo na zinaweza kuwasaidia katika maisha yao. Tuna mfuko tunaofadhili wanafunzi ambao watasomea masuala hayo ya ubarubani, uhandisi pamoja na uongozaji ndege, na pia chuo kipo Terminal 1 ambacho kinafundisha hizo kozi na nyingine ambazo ni kozi fupi.
Naitwa Debora Mligo, ni afisa elimu na uhamasishaji wa Baraza la Ushauri la Watumiaji wa Huduma za Usafiri wa Anga TCAA CCC. Leo hii tumekuwa hapa Jangwani kwa lengo la kuongea na vijana hasa wa kike, kuwahamasisha kuhusiana na fursa mbalimbali zilizoko kwenye soko la usafiri wa anga, lakini vile vile kuwapa elimu kuhusiana na haki na wajibu wa mtumiaji wa huduma za usafiri wa anga. Tunawahamasisha sana vijana hasa wa kike. Fursa za kwenye usafiri wa anga zipo nyingi. Kuna upungufu wa wataalamu wazawa hasa wa kike katika kada za urubani, kada za uhandisi. Hivyo tunawahamasisha vijana wasichana wa shule ya Jangwani pamoja na wasichana wa shule nyingine hapa za sekondari hapa nchini kusoma masuala ya usafiri wa anga ili kuweza kuziba hizo nafasi za upungufu wa wataalamu wa kike katika soko la usafiri wa anga hapa nchini.
Kwa jina naitwa Nuru Hamza, ni mwanafunzi wa shule ya sekondari Jangwani, form 6 PCB. Ujio wa mamlaka ya usafirishaji wa anga shuleni kwetu umeweza kutuhamasisha sisi kama wanafunzi, asasa kama wanafunzi wa kike, kwamba umetuonyesha kwamba inabidi tusome kwa bidii na hizi fursa mbalimbali ambazo zinaweza kupatikana katika sekta hii ya anga ina uwezekano kwamba sio tu wanafunzi wa kiume, hata sisi wanafunzi wa kike una uwezekano wa kuingia katika sekta hiyo na tukafanya mambo makubwa.
Kwa majina naitwa Glory Haidar Waziri, ni mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari Jangwani. Kwa serikali nilikuwa naomba au natoa pendekezo la kuongeza ushirikiano na baraza hili ili kutuhusisha hata sisi wanafunzi ambao tunaelekea katika nafasi hizo tofauti tofauti, hata kwa wenzetu wanaosoma masomo mengine yani ya arts wanaweza wakapata nafasi tofauti tofauti. Sio lazima usome physics tu ili uweze ukapata nafasi za kuwepo katika mambo ya usafiri wa anga.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.